Ajaye kutoka juu, yeye yu juu ya yote. Sijui kama umepata hiyo, na hiyo tu ndio message peke yake. Hallelujah. John chapter 3 verse 31 to 36. John chapter 3 verse 1 to 36. Somebody is there. Peter uko hapo? Karibia hapa, karibia hapa. Karibia hapa ka, yeah.
John chapter 3, verse 31 to 36. The Bible says, "The one who comes from above is above all. The one who is from the earth belongs to the earth and speaks as one from the earth. The one who comes from heaven is above all. He testifies to what he has seen and heard, but no one accepts his testimony. Whoever has accepted it has certified that God is truthful. For the one whom God has sent speaks the words of God. For God gives the Spirit without limit." 35. The Father loves the Son and has placed everything in his hand. Whoever believes in the Son has eternal life, but whoever rejects the Son will not see life, for God's wrath remains on them.
Hallelujah. Thank you so much. Asante sana ndugu Peter kwa kusoma vizuri, ati ajaye kutoka juu, yeye yu juu ya yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ajaye kutoka juu, yeye yu juu ya yote. Sijui kama umepata hiyo, na hiyo tu ndio message peke yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kunao viumbe ambao wanakuanga kwa space. Sijui mimi wanakuanga namna gani, but those viumbe tunawaitanga aliens. Wale wamezoea kuangalia video, wameona wanyama ambao wanaitwa aliens, na aliens wametawala sana, na aliens wako na ulimwengu wao huko, and they are super power, they are so powerful those aliens, ya kwamba anaweza kanyanga hapa awe amekanyanga hii Kerugoya yote. Anaweza kamata gari ainue hivi. Aliens anaweza kuwa kakitu kadogo, aingilie kakitu kadogo, all of a sudden usikie amekuwa kitu kikubwa. Aliens huwezi mfungia hapa kwa hii ukuta. Aliens atapita na hatapasua, atapita tu na uone ametokea pande hii ingine. Ni kama uhai. Uhai unajua unaweza pitia mahali popote. Sasa alien ni mnyama ambaye haeleweki na wanatokanga huko. Sasa mimi sielewi wao wanatokanga huko. Nao wanyama, kuna wakati nilikuwa na watch those films, nakuta wengine sijui ni mayai ama ni nini yanawekwa mahali, yanaanguka, yanaangua. Ya sasa yakichomoka tunatoka tu alien tudogo, na uto tu alien tunaenda tukikua, na tu alien tunakula watu, tunaharibu kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nao maalien kwenye wango wametoka, onekana ya kwamba wanakuanga na nguvu mingi sana. Sina ufahamu sana about the alien kwa sababu ya wakati sitakupea story sana mambo ya alien. Nataka tujue, who are you? Where do you come from? Praise Jesus.
Amen.
In symbol, the position of a believer.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. The position of a believer, kana gĩikaro kana kĩrũgamo kĩa Mũkristo, kĩrũgamo kĩa mwĩtĩkia. Hallelujah. The position now of a believer. Who am I? Where do I come from? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Now I want to take you to the book of Genesis. Hallelujah. The creation of man. And God, now God say, let us create man with our own image. Rekei rĩu tũmbe mũndũ na mũmbĩre witũ. Atĩ Ngai Ithe, Mũriũ na Roho makĩikara thĩ makĩaranĩria, wakasemezana, wakasema ya kwamba na sasa wacha tukamuumbe mwanadamu ambaye Above.
I came from
Yeah. Originally, I don't belong to this world. Bwana Yesu asifiwe. Mimi maumbile yangu sio ya dunia. Haleluya. Sio ya ulimwengu. Nimetoka huko juu mbinguni kama alien. Haleluya. Kama alien wanatoka huko hatujui, nasi tunatoka huko huko, watu hawajui vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na basi huko ulikuweko mahali Mungu alikuwa anaundia? Hakuna mtu alikuwa mahali Mungu alikuwa anaumba vitu vingine, nasema na viwe na viwe na viwe, na kuwe na bahari, kuwe na usiku, kuwe na mchana, kuwe na jua, kuwe na mwezi, kuwe na nyota, na yote yakakuwa. Lakini ilipofika kwa mwanadamu akasema, hapana, hapa nao tunataka tutengeneze kiumbe kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ulitoka kwa tumbo ya Mungu. Haleluya. Ulitoka kwa pumzi ya Mungu. Pumzi ya Mungu. Unajua kinaotoka ndani kinaelezea mtu ni aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinatoka ndani yako kinakuelezea vizuri huyo ni nani. Ukisikia mtu ambaye ndani yake anatoka matusi, unajua kwao ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Amejawa na moshene na gossip na wivu na kudanganya na kuongea uchafu na kutukana watu, ujue kwamba kwenye ametoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inakuanga maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakaanga kama kule ametoka na kule amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi mnaona mimi nikisifu, nikiosha, nikirukaruka. Bado leo ninasikia kwamba bado sikufika kabisa, na siku nyingine mtanipandisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu mahali nilipokuwa mama yangu akiwa mjamzito, mimi sikuwa. Haleluya. Mama yangu akiwa mjamzito na baba yangu akiwa pale, baba yangu alikuwa anapiga ile darama. Haleluya. Na mama yangu anaongoza kigosho. Sasa mimi nilikuwa nagosha nikiwa wapi? Nikiwa wapi? Sasa najua wao ni wakolini, wakikakamata kale kakulika choa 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 choa, alafu kuinua kamguu kamoja, unazunguka unazunguka, unakata laini. Haleluya, na unasaini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua nilikuwa huko, hiyo kwa wale mahali nilitoka inaniguzaga mpaka sasa nashindwa kwamba ni kama kubadilisha hii iwe ingine ni ile ya nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So mimi ukinifungia kigosho na kumbuka kwenye nimetoka, nasikia bana wewe. Ukikamata hiyo anga mimi nitapita na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa tumbo ya Mungu kukatoka mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Akakuzaa. Alipotengeneza matope, akatengeneza akatengeneza, akaona ya kwamba hiyo matope sio kama ya ulimwenguni. Hii kitu akiongei, aliweka sasa uhai ndani pa akaweka pumzi yake, uhai wake ukaingia ndani yako. Sasa wewe si wa dunia, you are from above, and if you are from above, you are above everything. Hallelujah. You are above poverty, you are above sickness, you are above limitation. Hallelujah. Praise Jesus.
Amen.
Yeah. You are above. Do you know your position? Remember, your position is above. Being above.
Amen.
Living above. Hallelujah. Above everything. Bwana Yesu asifiwe. Ishi juu ya vyote. Nani alisema nini? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ati yeye ajaye kutoka juu, yu huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni dunia, naye anena mambo haya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwenu ni wapi? Kwenu ni wapi? Asili ya jogoo ni kuwika. Hiyo ni asili ya jogoo. Huwezi mzuia jogoo kuwika. Mtu mwingine akaiba jogoo ya mtu na akaificha kwake, hakujua kwamba asili ya jogoo itawika. Ilipo.
Asifiwe. Nasema ya kwamba mbwa na nguruwe asili yake ni uchafu, na hiyo ndiyo asili yake, na hawezi hata ukimuosha atarudi kwa asili yake ya uchafu. Haleluya! Nami mchungaji, asili yangu ni kuhubiri. Wewe Mkristo, asili yako ni utakatifu, asili yako imetoka mbinguni. Haleluya, praise Jesus. Asili yako imetoka mbinguni. Tafadhali acha kujidharau, kwa sababu utakufa na utakufa like a beast. Why? Because wewe umeondoa asili yako. Asili yako wewe ni mtu ambaye ametoka mbinguni. Mtu ambaye ametoka mbinguni ako juu ya vitu vyote, e igũrũ rĩa indo ciothe, tondũ aumĩte igũrũ, ndaumĩte gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise Jesus. You must understand your originality. You must understand your originality. You are not created like other beings. You are created in a special way. Hallelujah. And you come from above. Above what? List one. Above sickness. Why are you struggling with the sickness? They don't know you. The sickness don't know you. Magonjwa mami hayakujui. Mĩrimũ ĩtikũĩ we ndũrĩ wa gũkũ thĩ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini haukutambui wewe umetoka from above. Wakati inacheza cheza na wewe haijui kwenye umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise Jesus. Ni vyema wewe mwenyewe ukaelewe vizuri kwenye umetoka kuko na nguvu ambazo si za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye umetoka kuna nguvu ambazo si za kawaida, na ni vizuri kukaa ukielewa ya kwamba mimi nitakaa kulingana na kwenye nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukaa kama mtu ni wa dunia, mtu wa kushindwa, mtu wa kulia, mtu wa kuchoka, mtu wa kukufa moyo. Hao ni watu wa dunia, lakini waliotoka above, they are above all and everything. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawaambia, basi kama uamini ulikombolewa, Yesu alipokuwa anavuka alivuka pamoja na wewe. Haleluya, praise Jesus. Kama hauamini ya kwamba Mungu alipokuwa anapeana mamlaka, haleluya, wacha kuisumbua tafadhali. Kama hauamini Mungu alipokuwa anapeana mamlaka, alipeana kwa mtu wa kutoka juu. Haleluya, praise Jesus. You have the authority. The man from above has the authority. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ametoka juu amekamata sheria zote. Bwana Yesu asifiwe. Akisema hii kanisa pomoka, inapomoka. Akisema bahari pashuka, inapashuka. Haleluya. Akisema miamba pashuka, inapashuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akisema magonjwa tafadhali yeyuka, yanayeyuka. Akisema moto shuka toka juu, choma, inachoma. Bwana Yesu asifiwe. Akisema mlango funguka, mlango unafunguka. Because he is from above. He is from above. I don't know whether you are getting me, please. Sijui kama unanielewa. Remember your position. Bwana Yesu asifiwe. And stand in your position as a believer, as a Christian. Simama kama mtu ambaye ametoka mbinguni. Acha kusimama kama mtu wa dunia, ndio maana wanakudharau. Bwana Yesu asifiwe. Na unaaibisha kwenu nyumbani, unaaibisha boma yenu kama Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umelemewa sana na maisha, unaenda kutembelea mganga. Kwa nini unaaibisha kwenu mpaka mganga anashangaa yeye mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Basi palikuwa na mama mmoja, na niliwaambia huyu mama aliona ya kwamba amesumbuliwa na mzee. Gathuri etagwo Gathe, Gathe niĩ ndũkũngia Gathe, hautanisumbua miaka yote. I'm telling you, a man from above is above all, above everything. And you are above. You man, you are not an ordinary man. You are an extraordinary man and woman of God. You are extraordinary. This woman was a God-fearing woman. Huyu Mama alikuwa mcha Mungu. Siku moja akasema, mimi mzee wangu unakunywa pombe unatuchapa boma mzima. Wewe sasa acha nikutafutie dawa, hutanisumbua. Najua mama ni zimamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kina mama wanakuwa zimamoto. Hawaogopi mpaka Yesu akisulubiwa wako pale, wanaume walikuwa wamekimbia. Wanaume wangapi walikuwa na Yesu? Hakuna. Mama walikuwa pale, walikuwa wanasema kama ni kubwa tutakufa hapo. Wakitafuta suluhu. Asubuhi na mapema na ni nani walifika kwa kaburi mbele? Hiyo kaburi walikuwa wanaogopa, mama walikuwa huko. Wachana mama akiamua kutafuta dawa. Chunga usitafutiwe dawa na mama yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu Mungu asaidie mke wangu asiwahi nitafutia dawa. Haleluya. Sababu akinitafutia dawa nimeisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama ameenda kwa mganga akaingia pale na ni chairlady wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kasema ya kwamba hiyo sasa hiyo maombi si apply, nataka ku apply pande hii ingine. Meleta ujinga sana. Kadhe tũragwo tũhũraga gũkũ ta ngunia every day. Hapana. Mama akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia kile nahitaji. Nahitaji ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ natuo. Ya ndĩ mũthuri ndingĩhũthia na ndingĩimwo kĩrĩa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama ameambiwa enda utafute hizo ndefu na ule mnyama ambaye anaitwa nduva. Nduva ni ule mnyama ambaye ni mkali sana. Sasa huyu mnyama ambaye anaitwa nduva, mama akaangalia akasema hakuna shida, mama ni zimamoto huyu bwana. Ai! Mama akasema hapana, hakuna shida, nikuletee nini ndevu? Kaa hapo ungojee. Mama akajua hapa hizo ndevu lazima nipeleke, sababu natafuta dawa ya mzee wangu, amekuwa wazimu, amekuwa wazimu wa kutupiga kila saa. Hapana. Kaenda katafuta mbuzi, akachinja, akapea nduva, akakula. Haleluya. Ukiona kina mama wavulie saluti. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona wamekusongea sana, tafadhali weka temo moja usimame pale, watakuangusha na utafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaona we waogope. Haleluya. Wameumbwa na maumbile ya kufanya nini? Ya kukwambia come on. Come on. Wachungaji wengi wanaenda jehanamu sababu ya Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa juu utakatifu wote. Sasa mama akaenda akachinja mbuzi akaacha pale, nduva akakula, mama yeye akajipa shughuli akaenda. Mtu ambaye anakutafuta ananga shughuli ya kukwambia kwamba hapa nataka hii, nataka hii na hii. Hapana. Anakuambia kwamba kamata ngiri, wewe kula. Yeye anaenda. Mimi sina kuna kitu mimi nilikuwa nataka kutoka kwako. Anaenda. Siku nyingine anakuja na ngiri mbili anakupea. Sasa siku nyingine hata kwambia kuja utajileta wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu nduva amekula mbuzi ngapi? Tano. Mama haogopi. Mbuzi tano zimekuliwa. Nakwambia you are from above and nothing can change that in Jesus' name. And if you are from above, you are above everything. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama ndio huyo nduva amekula, amemaliza. Mama akachinja zingine akaweka kwa uteo. Zingine akabeba na chondo akaenda akalala pale. Akasema kama ni kubwa wacha tukube. Nikitafuta dawa ya huyo mzee amekuwa wazimu. We, huyu atumia ni akarima. They are strong. Meta kwa wiki no ni strong. Ni zimamoto. Sasa kina mama ndiye huyo amelala pale. Na ameweka nyama huko. Nduva akakuja akakula nyama ikaisha. Akakamata ingine akarusha hapo. Nduva akakuja kuja yeye akilala anakula analala hapo. Akasonga songa akarusha hapa. Nduva akakuja hapo. Unaona macho yake ni ya red. Huyo nduva mpaka akikuangalia hivi, kukuangalia unaogopa. Sasa nduva amekaribia mpaka pale mama yako wanaangalia na macho kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiangalia dunia macho kwa macho, naiambia dunia, I don't belong to the world. I belong to above heaven. I belong to heaven. So you cannot challenge me. Come on. Mama akaiambia nduva, come on, come on. Nduva akasonga, akasonga. Akasonga sasa akakamata nyama, nduva akakula nyama akiwa amekamata kama vile Samson alivyofanyiwa. Alipewa na akawekelewa hapa, akaambiwa kamuthe, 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 horera hau, koma hau gathe, gathe, horera hau. Nduva Kwa hiyo mama Nduba akaamuka pole pole, akifanya kichwa akaenda, lakini mama ameachwa na ndevu zikitoka damu, sababu zikitoka zinatoka na damu, zinatoka na nyama. Mama amebaki na hizo ndevu, akuziachilia, alitembea hivi pa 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 pa, kufika kwa mganga akajiachilia, akamwambia chukua. Mganga akakanyanga moja mbili nyuma, akaangalia mama akashindwa, huyu ambaye anacheza na nduba na hakuna mwanaume hata mmoja amewahi weza huyu mnyama. Huyu mama ni wazimu, bali mama ni mganga kuniliko. Kamwambia uganga wote nimekupea. Mganga aliumilia mbio, akasema ukinikamata vile ulikamata hii nduba utanibakisha, hebu ukamatie mume wako hivyo. Mama akakimbia. Haleluya, you are from above. Mama akachanganyikiwa, akashindwa, nilikuwa nimeenda kwa mganga kuomba usaidizi, mganga ndiye huyo ameumilia mbio, ameniachia mamlaka yote. Mama akakumbuka, oh, I'm from above. I cannot be contaminated. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi changanywa, hata nikiwekwa maji na baki mimi above. Hata nini kikiingia, magonjwa ikiingia yangu ndani yangu na baki mimi mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uanzie kutoka moto. You just need to be activated. When you are activated, kwisha. Nilikuwa naongea na Peter. Peter ananiambia kwamba hii simu yangu inakuwa makuwa maujinga. Ninajua kwamba originality ya hii simu sio kuzimazima. Saa vile nitafanya nita download version ingine, ni renew. Nikirenew inapata nguvu tena, inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Just renew your strength. Renew your strength. Activate your position. Hallelujah. Activate your position. Sasa simama imara. Kama kuna kitu kinakutisha kwa maisha, sasa ongea nayo kama mtu from above. Unajua wakati mwingi ukienda kwa duka, huyo mtu anakataa kukukopesha. Wakati jamu anaangalia, anaona ya kwamba ananidharau, anakuja anajua nini? Umeambiwa na dadi unipee unga ya ngano na ni uongo. Huyo wa duka anajua ya kwamba wewe ni nani, na vile mko na heshima, anapeanga unga. Kwa nini? Ametumia position yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha wachawi waache kutumia position yako. Ile position wachawi wako nayo, wanafanya mambo nayo. Hiyo that is your position. Kamata your position and control everything. Tengeneza your track record. In Jesus name. Nĩndĩmũhete hinya na wathani wa gũkinyangaga tũng'aurũ, ũrogi, ciũma ciothe, mĩganga yothe, makiuma nja magatiga macora gwaku, ũkauma na ũkaranga, ũkamera conokai mũno. Haleluya. Nĩndathiĩ thukuru. Unaamka asubuhi, nimewekewa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Unaondoka unasema I am from above. Ndingĩrogeka. Haleluya. Ndingĩrumĩka. Haleluya. Ndingĩkua. I'm from above. Original yakwa nĩ kuma igũrũ, ti gũkũ. Na ti kũhotwo, tondũ gwitũ tũtihota na tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta. Utajua mambo ya ulimwengu, utajua mambo ya kimbingu bila kuambiwa na mtu. Utafunga macho hivi uone mganga akipanga kuja kwako, umwambie mganga in the name of Jesus, in the name of, pa, anakufia hapo. Unajua unamuua akiwa wapi? Mombasa. Peter ametuambia kwamba vita sio vyetu. Alafu unakaa hapo, ngakuigua, ngakuigua, ũnjambithĩtie, ũnjĩre ũratũtiga ũ. Angĩkorwo niĩ ndirĩ ndona nĩ haro. Na ndirĩ ndetigĩra, na ndiĩrũagĩra. Na mbara ĩrĩa ndahotirwo ya mũico, nĩ ĩrĩa ndakũnjire ngundi ndũĩ. Ndaringirwo kĩrĩa gĩothe. No mbara ĩrĩa yothe ndatigĩire Mwathani, I'm telling you nyonaga ngĩhotanĩrwo. Ũguo. Thondekagĩrwo gĩturu. Ngaririkana gwitũ nĩ kũ? Gwitũ kwega ĩ. Gwitũ kwega ĩ. Gwitũ kwega, gwitũ nĩ matui. Kwetu kuzuri ni wapi? Acha kutudharau bana. Mimi naweka biashara hapa, wewe unaweka yako pale, unaleta mashetani hapo, ifunge yangu. Yako itakufa, iache yangu.
Amen.
Sababu hii ni ya mbinguni, hii ni ya duniani.
Amen.
Na ya mbinguni haishindagwi.
Amen.
Ukiona yako inashindwa, chunga. Ni ya huko kwingine. Badilisha hiyo ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kama kuna kitu umejifunga za dunia. Sababu hizo vitu mmejifungia za dunia hizo zinafanya mshindwe. Nguvu za mbinguni zikikuja zinakuta ya kwamba kuna nguvu zingine umejifungia. Zinaingisha motingo zinasema ya kwamba wacha wao watawale baba. Rĩrĩa ũkanoga nĩ kwĩgia nĩ ũgatwĩ nĩwe tũgoka. Njiguaga atĩ pastor ũka ũtũhoere nĩkĩ? Tuona matumbĩ haha nyũmba-inĩ gwitũ ũrimũ ta ũcio ndikarutanie. That is nonsense. Tuatimba a believer mũhonoki. No kwa mũndũ ũrahonokia ira. Matumbĩ nĩ gũka kĩroko ĩ. Mesa wa wagathũmbĩ na nĩ manjogoo ndugĩra merĩ. Nipikie mbili. Hiyo mganga ameweka hapo nje, nipikie mbili. Unapikiwa hiyo mbili. Unakula. Ile ugonjwa yote ilikuwa ndani yako inatoka inaingia kwa mganga. Mganga anashindwa nini? Back to sender. Na back to sender ti kũmũikĩria, nĩ kuoya ũkaiga kĩgongona-inĩ magathira othe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kuoya nĩ gĩkĩ mũranoga nakĩo ngakĩiga kĩgongona-inĩ, ndakĩiga kĩgongona kĩanjia gwakana mwaki, kĩanjia gwakana mwaki gĩikagia back to sender. Niĩ ndirabatara atĩ kũnyita ihiga kũgũthe. Nĩ ihiga waninga narĩo ndĩrĩoe ndĩrĩhoere ndĩrigĩre kĩgongona-inĩ rĩgũthirie. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ciugo wanjikia ndũrũ hapana ndĩcioe nĩ gwĩkirĩra ciugo icio ngacioya ciĩna ruo rũingĩ. Hiyo maneno umerushia ina uchungu mwingi, naichukua na imeza inaingia kwetu mbinguni. Haleluya, sema kwetu mbinguni. Inaingia kwetu mbinguni, inachanganywa, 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 inasikika hii si ya mbinguni, imekataliwa, inatoka pa, inakurudia back to sender. Jesu agĩkua, akua agĩikũrũka kũ? Akashuka wapi? Mahali pa wafu. Kushuka mahali pa wafu huko chini kwa wafu, akashuka huko huko kuzimu, wakakaa huko, wakaangalia Ngai ĩno ti ya gũkũ. Akachomoka, ile jiwe ilikuwa imewekelewa kwa kaburi ikajiondoa yenyewe. Yesu akapita mbio akarudi. Kwa nini? Hangekuwa activated huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha mganga alete kile analeta kwako, ataleta pale, lakini kitamrudia.
Amen.
Mwenye anaongea maneno anaongea, wacha ayaongee. Yakiingia kwako ndani, yaingie kwa moyo ya Mungu ataichunguza aone ya kwamba hii si ya kukaa kwa moyo, inafaa kurudishwa, kutolewa. Itatolewa iangushwa hapo. Rekie mahiga mau maringe ciana ciakwa. The sender. Pa! Remember that you are from above. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.